KISUGU, dakika 90 zimetamatika. Ushindi kwenu wa kwanza kwenye ligi kuu, magoli 4-2. Hapana shaka ni furaha ndani ya uwanja ugenini.
Ni kweli ni furaha, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata point tatu katika mechi ya kwanza kwa goli 4. Ni jambo zuri, ni jambo ambalo limeleta faraja kwa wana Simba na ni jambo ambalo linaonyesha mwanga kwamba Simba inaelekea wapi. Mara nyingi napenda kusema kwamba tumejiandaa, tuko vizuri, tuko sawa sawa kuhakikisha kwamba mwaka huu tunafanya vizuri na kurudisha mataji yote. Tumechukua taji la kwanza la ngao la jamii na leo tumeanza ligi kwa kushinda goli 4. Kwangu ni faraja kubwa.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo, ni kama mlianza vizuri mkapata magoli mawili, lakini baadaye Mtibwa kama wakarejesha uhai kidogo wakasawazisha yale magoli mawili. Unadhani nini kiliwarejesha Mtibwa kwenye nafasi ile, ama kipi kilikuwa changamoto kwa Simba baada ya magoli mawili?
This is football. Baada ya kupata goli mbili, kimsingi kwamba ma defense wetu walirelax, wakaona kwamba mchezo umemalizika, lakini Mtibwa wakaja wakaboost, wakaja kusawazisha zile goli mbili, lakini Simba ni klabu kubwa na wachezaji wakubwa, tumemachua, maana yake wakaongeza spirit kidogo, tukapata goli la tatu, tukaenda second half. Naona tukacheza vizuri, tukaongeza goli, mwisho wa siku tumepata goli 4. Tuseme this is football. Kwenye mpira mistake zipo, wachezaji walijisahau kidogo, Mtibwa wakapata zile nafasi wakazitumia vizuri, lakini tuko wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka na point tatu Manungu.
Ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapana shaka unathibitisha kwenye kile ambacho kimeonekana katika uwanja wa Manungu.
Ya, ni kweli na hii nitumie kuwaeleza tu mashabiki wa Simba na watu wa mpira sana, kwa sababu wakati tumecheza mechi mbili za nani ngao ya jamii kule, wakasema Simba haijapata magoli, lakini mwalimu alipoulizwa akasema mimi sitafute magoli na chotafuta kikubwa ni kuweza kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Si umeona vizuri? Wale watu ambao walikuwa wamehitaji kuona magoli sasa leo ndio wamekuja kuona nini? Wamekuja kuona magoli. Kwa sababu mara nyingi walikuwa wanasema kwamba forward za Simba hazifungi. Walikuwa wanasema wamecheza zaidi dakika 180 bila kupata goli. Sasa na leo waseme tumecheza dakika 90 tumepata goli 4. Mimi siku zote ninachoamini kwenye football kuna kitu kinaitwa game approach. Unapocheza mechi za mashindano na umecheza mechi za ligi. Kwa hiyo game approach inakuwa viwili tofauti. Niwaambie tu watu wa Simba, tuwe na subira, mambo mazuri yanakuja Simba.
Zungumza kidogo kwenye safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mateo Anthony kama amekuwa kidogo chachu ya kuonyesha kwamba eneo la ulinzi la Simba hususan kwenye nafasi ya Che Fondoh Malone kwenye magoli mawili ambayo Simba ilikuwa inaongoza na yeye nafasi alizokuwa anazipata akaweza kuscore. Lakini kwenye kile kilichoonekana tuzungumzie ni pengo la Henock Inonga au bado kuna haja ya kutafuta nguvu nyingine katika eneo la ulinzi la Simba?
Ya, naweza kusema kwamba si pengo kutokuwepo kwa Inonga Baka, kwa sababu tumecheza zaidi ya mechi mbili hatukuwa na Inonga. Tumecheza na Dabi kule Tanga hatukuwa na Inonga, lakini kwenye football wa siku zote naamini kwamba football ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa wenzako na kuadhibu. Defense yetu second half ilifanya makosa, Mateo Anthony akatumia vizuri, wakapata magoli ya kusawazisha. This is football.
Kwa maoni yako kidogo kwenye kile kilichotokea katika mchezo wa jana, Azam dhidi ya Kitayosce, imekuwa kama ni kitu ambacho kimeushusha hadhi mchezo wa mpira wa miguu kwenye ligi ya Tanzania. Kitayosce wanaingia na wachezaji 8 kwenye mchezo wa ligi kuu, bado baadaye wanashindwa kumaliza wote, mchezo unaishia kwenye dakika kama 17 hivi.
Football ina taratibu zake, ina sheria 17 pia ina kanuni. Moja kilichokuta kati ya Kitayosce ni taratibu za mpira wa miguu katika dunia, ni taratibu za FIFA, si ndio? Wamefanya mistake wakaja wakafungiwa. Lakini baada ya sheria 17 pia chama kinahusika kwenye kanuni. Ukisoma kanuni za ligi ibara ya 17 kifungu nafikiri kule chini pale cha 28 mpaka 30 bado kina nafasi ya mamlaka ya kuadhibu Kitayosce, pia kina nafasi ya mamlaka ya kuwafaidisha Azam Football. Kwa hiyo mimi niseme tu tunaweza tukaenda mbali sana kwenda kuwalaumu chama cha mpira wa miguu, lakini pia vilabu vyetu kuna sehemu pati yao lazima fanyeje, wacheze. Hii pati yao viongozi wa Kitayosce wangecheza vizuri, wangepata cheza vizuri pati yao, mimi naamini hiki ambacho kilichotokea kisingefanyaje, kisingechotokea, kwa sababu hii issue imeanzia kwenye kesi kwamba kuna wachezaji walikuwa wanadai juu ya mikataba, wakaenda kuvunja mikataba bila kufanya utaratibu, wachezaji wakafuata utaratibu. Mwisho wa siku shirikisho la soka la mpira wa miguu duniani FIFA ndio likatoa adhabu. Kwa hiyo FIFA anapokwenda kutoa adhabu, TFF anapingaje? Kwa hiyo niseme tu niwaombe viongozi wacheze pati zao vizuri, kwa sababu wao wanapocheza kucheza pati zao vizuri, mwisho wa siku lawama na kwenda kubebeshwa mtu ambaye astahili kubebeshwa lawama, kwa maana ya TFF.
Bana, kila laheri.
Asante sana.